Kuna watu kule India waabudu panya, watu wa ajabu. Alafu watu wa tabligh watoka kule India, mimi I'm from India. Rudi huko kafanye dawa, rudi huko. Watu waabudu panya, watu waabudu matu. Wallahi tumbiri, tumbiri lile tumbiri limekaa hivi tena, sijui wale tumbiri wajanja washawajua kama hao wapumbavu. Sasa yule yuaje paka pale amsujudie ile tumbiri, ile tumbiri ampiga mabega kama wale kina muda wale, amka yuamka, ona shapata baraka. Kisha ikiwa chakula yuala yule tumbiri, yumwangalia binadamu mzima amsujudia tumbiri. Sasa la ajabu zaidi wapata binadamu amsujudia panya, na wale panya wamezoea kiasi cha kuwa hata wakimbii tena, hawakimbii kabisa, yani wako tu, wajua hawa hakuna chochote atafanya. Subhanallah. Eti waamini kuwa sijui waamini babu zao, sijui walivyotoa roho zao zilivyotolewa zinaingizwa kwenye panya. Yani itikadi kama hizi za kijinga. Wewe waridhia babu yako panya? Alhamdulillah ala ni'mati alislam was sunna. Wallahi uislamu neema, wallahi uislamu neema. Ukiona binadamu amfikia hali kama hii, subhanallah, yani huyu khasira dunya wal akhirah. Hapa duniani yenyewe wale wenzake washirikina wa matumbiri wawacheka wale wapanya, na wale wapanya waambia tumbiri lako ile domo kubwa hiyo, wewe muabudu tumbiri, na yule wa sanamu amcheka huyu, nyote katika upotofu. Aarbabun mutafarriquna khairun amillahu alwahidul qahhar subhanahu wa ta'ala. Kintizama binadamu akiwacha kumwabudu Mola wake namna anapopotea.